Welcome.
Asanti. Kwa majina zaidi naitwa Tony Kasera, lakini jina yangu ya mtaa ni Tony K ama waziri wa burudani. Mi ndo waziri wao hapa mtaani.
Wewe ndo waziri wa burudani. So waziri wa burudani, like you are the CS for entertainment, right?
Yeah.
Okay, your ministry ina foretell kufanya kazi gani na gani?
Mi kama waziri niko na initiative inaitwa Open Mic. Open Mic ndio ile initiative ambayo ina support talents hapa Kasarani, na tuna nurture talent and we take them to a higher level.
Ah, you take them to a higher level. And okay, how have you done right now? Because lazima ukuwe na SACCOS, organization, chamas, vitu kama hizo ndio support youth. Ama wewe umefanya gani na gani?
Kwa sahii Open Mic inajisimamia, na so far under Open Mic we have like 20 artists ambao tu wako under Open Mic ambao tunawashughulikia na we are still adding more artists. Sisi tuna make sure that no artist ama no dancer amesahau talanta yake, maana kuna some artists wale ambao wame give up that because of lack of support, lakini sisi kama Open Mic sisi tunaingia mtaani, tunaangalia watu kama hao, tunawa bring back kwa industry.
Oh, mna pay back from the society.
Yeah.
So meaning huku Mwiki Kasarani at large kuna talanta lakini watu wameshindwa kuikuza.
Hapa kuna talanta but watu wameshindwa kuzikuza.
Wameshindwa kuikuza. Na government, because najua pia you are an official from the government, right?
Yeah.
Government imesaidiaje watu wa Kasarani huko rather than the organization at large? Wacha tuongelee government mbili tatu. Government imesaidia, utuambie 1 2 3 vile government imeshikilia na kusaidia wana Kasarani.
Nasema government ya Kasarani pia ina support talent hapa Kasarani kwa sababu ukiangalia event kama hii you can see at least kuna wale representative wa wale ma MPs na ma MCAs wako hapa. That shows that wako aware of what is happening na wana support hii talent. So far hatujakuwa na, kusema kweli, hatujakuwa na that MP ama MCA ambaye amekuwa akishikilia sana entertainment Kasarani, but we hope for the best, maybe after 2022 kutatokea maybe ule atasimama na entertainment Kasarani.
So ukiangalia MPs wamekuwa nyuma, hakuna mtu ameshikilia youth, like anataka kusupport youth.
Pande ya entertainment sijaona, lakini some like sports huko wako active sana, but pande ya entertainment kama mnacha hizi talent waimbaji, wa dancers nini, hatujapata.
Nimesikia kusema like yeah, we mwenyewe una support. You wanted to be ulikuwa unataka, you are an aspirant, right? Na hiyo time yako nini uliona like you can change for Kasarani au watu wenye walikuwa before you wako wamefanya, na ni change gani uliona you can bring in Kasarani?
Vile mimi nilikuwa nasimama kiti ya MCA hapa Mwiki Ward, lakini kwa bahati mbaya sikufika kwa ballot, lakini tuna hope 2027 mambo zitakuwa poa. Mimi ningesimama nipate hiyo kiti ya MCA hapa, mimi kama waziri ninge make sure that tumejenga hall hapa Mwiki so that at least watu wasikuwa wanatoka hapa Mwiki kuenda huko Kasarani huko ama huko Ruai kutafuta nini, kwa sababu vijana wengi wale ambao wana talanta wanashindwa wataenda kuzikuza wataenda kuzi expose wapi? Lazima ni utembee kutoka hapa mpaka wapi ndo uende ufanye mazoezi yako. Kwa hivyo tungepata hall hapa Mwiki ingekuwa poa sana, vijana wangekaa idle sana, kwa sababu ingefika masaa fulani mtu wa vijana kama ni dance crew waende wafanye practice yao huko, but due hatuna hizo halls na nini na support, unapata watu wengine wana give up. Wanaona ni kama sasa hii talanta haiwasaidii. Lakini mimi kitu naweza waambia ni kwamba there is power in talent. Ukiwa kwa talanta yako inaweza kutoa nje na ikufikishe mahali na ikukutanishe na watu wengine ambao unge expect.
So Kasarani ukiangalia like kwa historia ya Kenya imetoa talanta mingi, imetoa wasanii wakubwa, imetoa wakimbiaji like Omanyala mwenyewe, imetoa watu wakubwa wakubwa. And okay, nikiangalia you are like wacha niseme ulikuwa una foresee something in the people of Kasarani. Why did you drop out ukasema like wacha niwachie mwingine hukusimama kama independent?
The reason why niliacha ni kwa sababu hii round hii unajua ijakuwa kama last time. Round hii ilikuwa ni watu kusikizana. Na hakuna, ukiwa kwa chama hakuna nomination, ni kusikizana. So tulikaa chini tukaamua yule mtu tutapea, kwa sababu Mimi kama nilikuwa nasimama na nilikuwa na hiyo agenda, so that means ule mtu tutasupport, lazima hiyo agenda yangu nilikuwa nayo upande ya entertainment lazima ikamilishe.
Oh.
Lazima akiingia pale I take hiyo priority. Yeah.
Lazima take the priority. So back to here as the Ministry of Entertainment ama waziri wa burudani, ni nini your ministry imesaidia this event ikuwe happen kama siku ya leo?
Ya siku ya leo nimeona aspirants kadhaa wamejiavail, wametuma representative wao, na hiyo ni poa sana. Hiyo ni kumaanisha kuwa they support talent. Hakungekuwa na any aspirant ama MC, MP mwenye amejihusisha na hii, hapo ndo tungejua kwamba kweli hawa support hii talent. Lakini mimi nafurahi sana kuona wamefika, na that shows that at least Kasarani for once inaenda kufika higher level in terms of entertainment.
Itafika higher level. Nikiangalia Kasarani kuna kitu moja imenifurahisha hapa. Naona watu from mirengo tofauti wameshikana wako pale pamoja.
Kasarani sisi tunakuwa na amani. Sisi hatufanyangi siasa ya chuki, ati ukipatana na huyu ni wa ule, mnakosana, mnapigana. Hapana, sisi wote ni kitu moja. Tunakumbuka kwamba hata after date 9 sisi wote tutakuwa kitu moja.
So ukiangalia kamera yetu pale, ningependa umpe advice youth yote mwako kule nje anatuona akiwa Kasarani, advice yote inaweza mjenga kimaisha. Kuna wale wako kwa crime, kuna wale wanafanya vitu zingine za maovu maovu, kuna mtu ame give up kwa talanta, ungempea kumpa advice gani?
Mimi naweza mwambia yule ambao ame give up kwa talanta yake, usi give up. Talent pays. Kama wewe ni mcheza mpira, kama wewe ni msanii, wewe ni dancer, tafadhali make use of your talent because hata akina Guardian Angel, akina Danny Gift ni watu tumekuwa nao hapa mtaani na hatukuwahi jua maybe watafika hiyo level sahii wako, lakini juu wali make use of their talents, sahii wako in a higher level, unaona? So hiyo tu, sina mengi na mbarikiwe.
Thank you, thank you, thank you for your time.
Na kuwakumbusha pia tarehe 16 next month tutakuwa na Kasarani Golden Voice that has been organized by Open Mic na tutakuwa hapa Mwiki, itakuwa hapo Victory Center, na tunawakaribisha pia muweze kufika, musupport talent.
Yeah. Yeah. Yes. Support the talent. Umesikia date 16, yeah?
Date 16 of this month.
Ni next week.
Next week Saturday.
Next week, by the way, next week avail yourself pale Kasarani kwa open mic. Let's support Kasarani people, watu wa Mwiki, let's support them. Big up. Asante sana. Thank you for your time.